Uaminifu utatengeneza madhabahu yenye nguvu kwako. Hebu Dismas njoo. Njoo na nani? Njoo. Kaa, simama hapa. Ah, wote Dismas. Hongereni sana. Kwanza mkumbatianeni, maana hii ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Hongera sana. Unaona? Mungu anapotaka kubariki, baraka anapotaka ziende kwa zitoke mbinguni zimfikie Dismas mdogo. Unapoomba, si unaomba na huyu anaomba. Unapoomba Mungu anaachilia baraka. Anapoachilia baraka, anategemea hizi baraka anazoachilia zifike hapa, zitiririke, zitembee, ziweze kumfikia Dismas. Kwa Dismas anapoomba, kwa mfano anaomba 20,000, Mungu ataileta ile 20,000 kwa Dismas kupitia Dismas kubwa. Unapokuwa mwaminifu kwa ajili ya ufalme wako, kwa sababu Mungu hakupi kwa ajili ya faida yako, anakupa kwa ajili ya faida ya ufalme wake. Hakupi kwa ajili yako, anakupa kwa ajili ya wengine. Kwa baraka, maombi ya Dismas mdogo yanapita kwa Dismas mkubwa. Kwa kama aliomba 20,000, atamletea 20,000, lakini atapitisha hapa elfu ngapi? Atapitisha 200,000 hapa, ili ile sehemu ya 10, fungu la 10 ya 200,000 ni shilingi ngapi? 20,000, si ndio? Itoke iweze kumfikia nani? Dismas. Kwa wewe atakuachia 180,000, ataipeleka 20,000 kwa nani? Kwa Dismas. Lakini kuna mtu mwingine, njoo Dani. Kuna mtu mwingine ambaye ameomba, ambapo ile 20,000 ambayo Dismas kapewa atatoa fungu la 10 ambayo ni shilingi ngapi? 2,000. Huyu atakuwa ameomba 2,000, atatoa fungu la 10 ambayo ni 2,000, atampa nani? Dani. Kuna mtu mwingine atakuwa ana tatizo la shilingi 200. Katika ile 2,000 aliyopewa Dani kuna fungu la 10 njoo, ambalo kuna shilingi 200 itaenda kwa nani? Kwa Recho. Ndivyo mfumo wa Mungu ulivyo. Huyu aliomba shilingi ngapi? 200,000. Kuna mtu aliomba milioni 2. Kuna mtu alifanyaje? Aliomba milioni 2. Naye yule mtu baraka zile za milioni 2 akapewa milioni 2. Fungu la 10 ni 200,000, ambao ile 200,000 itamkuta nani? Dismas. Dismas atatoa fungu la 10 kwenye 200,000 ambao ni 20,000, itamkuta Dismas mdogo. Dismas mdogo atatoa fungu la 10 2,000, itamkuta nani? Dani. Dani atatoa fungu la 10 kwenye 2,000 ambao shilingi 200, itamkuta nani? Ndivyo chain inavyoenda. Unaona jinsi ufalme wa Mungu unavyojengwa. Kwa hiyo leo ameomba shilingi 200 kapewa. Akitoa fungu la 10 anabadilika, anaongezewa, anatoka tena katika ile nafasi ya shilingi 200, Mungu anambariki, anakuwa katika nafasi ya nini? Ya 2,000. Huyu naye alikuwa katika 2,000, amekuwa mwaminifu, Mungu anamnyanyua, anambariki, anakuja kwenye nini? 20,000, sikanyanyuliwa. Huyu naye alikuwa katika 20,000, Mungu anambariki, anakuja kwenye 200,000. Huyu alikuwa kwenye 200,000, ananyanyuliwa, anakuja kwenye milioni 2. Ndivyo ufalme wa Mungu unavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ufalme wa Mungu unavyokuwa. Kwa hiyo fungu la kumi si kwa ajili ya faida ya mtumishi wa Mungu, bali ni kwa ajili ya kufanyaje? Kutegemeza ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa ajili ya kunyanyua mwili wa nani? Wa Kristo. Kuna watu wenye mahitaji inabidi wafikiwe. Kuna watu wako mahospitalini wanatakiwa waende wakapatiwe matibabu, wanaomba. Sawa? Ili kanisa liweze kuwafikia ni kazi ya nini? Ya fungu la kumi na sadaka. Kwa sababu unapopeleka fungu la kumi kanisani, kanisa likatoka likaenda kuwafikia wale wahitaji, manake wewe ni sehemu ya ile baraka, ni sehemu ya wale ambao wamewafikia wale wahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Unabarikiwa, unanyanyuliwa kwa sababu umetii na umekuwa nani? Mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu asikudanganye kwamba hizi fungu la kumi ni faida za wachungaji. Anataka kukufanya uwe masikini maisha yako yote. Anataka kukufanya usinyanyuliwe maisha yako yote. Kwa sababu unapotoa, Bwana anasema analinda zile baraka. Maanake kama baraka zimelindwa katika ulimwengu wa roho, zitakufikia katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nendeni mkakae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu akija akakuhubiria kuhusiana kuto kuwa mwaminifu kwa Mungu, mwambie usinitoe katika njia yangu ya baraka. Mwambie kuanzia sasa nimefunguka, nimejua. Sawa? Kuanzia sasa nimefunguka, nimejua.